Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz pamoja na mtangazaji Aaliyah wako kwenye penzi zito baada tu ya Zuchu kuonekana kususa kwa msanii Diamond Platnumz. Aaliyah ameamua kutumia nafasi yake yeye kama mrembo ambaye aliwahi kuwa na msanii Diamond Platnumz, basi akatumia nafasi nyingine ya kurudiana na msanii Diamond Platnumz. Na tumeshuhudia Aaliyah amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kumshawishi msanii Diamond katika mambo mengi, na hivi juzi Aaliyah na msanii Diamond Platnumz walikuwa pamoja na walielekea huko nchini Marekani, na Aaliyah alidai kuwa ameenda kufanyiwa shopping na msanii Diamond Platnumz. Hatukuwahi kufikiri kama msanii Diamond ataweka mahusiano yake wazi kuhusiana na Aaliyah. Ilikuwa tu ni tetesi na watu wengi walikuwa tu wanaongelea kwenye mitandao ya kijamii bila kuwa na uhakika wa aina yoyote. Lakini baada ya Zuchu kutangaza kuaga mashindano kwa msanii Diamond Platnumz, basi Aaliyah ni kama vile ameamua kujiachia kwa msanii Diamond Platnumz, na mambo mengi sana wameyafanya baada tu ya kuonekana kuwa pamoja na Aaliyah. Ameamua kuanika waziwazi nyumba ambayo msanii Diamond Platnumz alimjengea, huku tu ikiwa ni mbinu za kuendelea kumchoma msanii Zuchu aelewe kuwa kwake hakuwa peke yake. Msanii Diamond alikuwa akiendelea kuwa na Aaliyah kwa siri sana mpaka kupelekea kumjengea nyumba. Basi sio jambo la kitoto ambalo msanii Diamond amemfanyia mtangazaji huyu ambaye ni Aaliyah. Lakini pia jambo lingine, msanii Diamond Platnumz amempandisha cheo Aaliyah katika media nzima ya Wasafi. Yeye ni msimamizi mkuu kwa upande wa redio ya Wasafi. Yani ni mambo makubwa sana ambayo Aaliyah amefanyiwa na msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kujiuliza Zuchu alifeli wapi kwa msanii Diamond, na mpaka dakika hii ameachana na msanii Diamond, hatuoni kitu chochote ambacho msanii Diamond Platnumz huenda labda kamfanyia kama ambavyo Aaliyah amefanyiwa mambo makubwa sana na msanii Diamond Platnumz. Kwa upande mwingine tunaweza kusema kuwa kuna uwezekano mkubwa msanii Diamond hakuwa na mapenzi ya dhati kwa msanii Zuchu, kwani baada tu ya kutangaza kuachana kwao na Diamond kuwekeza zaidi mapenzi yake kwa Aaliyah, mambo mengi sana amemfanyia Aaliyah tofauti na ambavyo alikuwa akiishi na Zuchu. Ameishi na Zuchu kwa takriban miaka 3, lakini Zuchu hakuna jambo jipya ambalo amefanyiwa na msanii Diamond Platnumz zaidi tu ya kununuliwa gari, tena gari lenyewe ni moja baada tu ya Zuchu kujiunga katika record label ya WCB Wasafi. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi, Baba Levo ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na mahusiano kati ya msanii Diamond pamoja na Aaliyah. Wapi alianzia na nini ambacho kinaendelea kati yao? Baba Levo amedai kuwa Aaliyah ni mwanamke ambaye ana akili sana, lakini amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kumteka msanii Diamond Platnumz, tofauti na Zuchu alikuwa akitumia nguvu nyingi sana kummiliki msanii Diamond bila kutumia akili ya ziada ambayo Aaliyah kwa sasa hivi ameitumia. Lakini Baba Levo ameongelea kitu kingine ambacho kimewashangaza sana watu wengi na amedai kuwa msanii Diamond pamoja na Aaliyah wana malengo makubwa sana, kwani Baba Levo amedai kuwa msanii Diamond anatamani sana kupata watoto mapacha, na hivyo basi wana mpango mkubwa wa kwenda nje kupandikiza hao watoto mapacha. Yani mbegu za Diamond zinachanganywa na yai la Aaliyah, lakini wanafanya kama kutengeneza hivi hivyo basi Aaliyah atamzalia msanii Diamond Platnumz watoto mapacha. Baba Levo ametoboa siri hiyo waziwazi siku ya leo na akaamua kutuma ujumbe kwa Zuchu kuwa ameipoteza bahati yake kwa msanii Diamond. Aaliyah ndiyo mtu pekee ambaye anaendelea kuvuna vizuri kwa msanii Diamond Platnumz. Huenda msanii Diamond Platnumz alitamani sana msanii Zuchu amzalie, lakini kumbuka wazi Zuchu aliendelea kuwa mjanja na kumwambia kuwa msanii Diamond hawezi kumzalia mpaka amuoe. Yani yeye Zuchu kitu ambacho alikuwa akikililia sana ni ndoa, wala halikuwa hahitaji kitu kingine kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini kumbuka wazi msanii Diamond kitu ambacho anakipenda, anapenda sana watoto tofauti na ndoa.
ambazo wanawake wengi wamekuwa wakililia, lakini kwa Aaliyah imekuwa ni tofauti sana. Aaliyah yeye ndoa ni kama vile haihitaji, kwa sababu amekaa kimya na kumsikiliza tu msanii Diamond kitu gani ambacho anakitaka. Na siku ya leo Baba Levo amevujisha siri hiyo kuwa msanii Diamond ana mpango mkubwa wa kuhitaji kwenda nje kupandikiza watoto mapacha kwenye tumbo la Aaliyah ili mradi tu waweze kufanikiwa kupata watoto hao mapacha. Kwenye pesa hakuna kitu ambacho kinashindikana, na hilo pia linawezekana kwa wanasayansi, wanafahamu kitu hicho cha kupandikiza watoto. Unaotaka hata kama watatu wanne, ni wewe mwenyewe ambavyo utapenda. Sasa baada ya Baba Levo kuvujisha siri hii waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa msanii Diamond anahitaji kwenda kupandikiza watoto mapacha kwa mwanadada Aaliyah ili mradi tu waendelee na maisha yao kama familia. Watu wengi sana wameonekana kucomment na kudai kuwa Aaliyah amekuwa kama mjinga, kila kitu ambacho Diamond atamwambia ni kama vile anakifata hivi. Ni tofauti na Zuchu, yeye alikuwa akiangalia malengo yake, lakini pia akililia ndoa kwanza, ndipo aweze kumzalia msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa Aaliyah imekuwa ni tofauti, kila kitu ambacho msanii Diamond atakisema yeye ameendelea kuitikia ndio, ndio, ndio. Yani hakuna neno ambalo Diamond amelisema Aaliyah amelikataa jambo hilo. Tunaweza kusema Aaliyah yeye anacheza kwa upande wake na kitu ambacho anakitaka yeye kwa msanii Diamond tunaweza kusema ni pesa tu, kwa sababu kila kitu ambacho anaambiwa basi yeye anakikubali. Na tumeshuhudia siku ya jana mama mzazi wa msanii Diamond, Mama Dangote, amemkubali sana Aaliyah kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia hatua ya kuposti picha yake kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika kuwa ni mke mwema. Ni kama vile Aaliyah amekubalika pia kwenye familia nzima ya msanii Diamond Platnumz, tofauti na Zuchu alikuwa akichukiwa sana kwenye familia ya msanii Diamond, yani Mama Dangote hajawahi kumpenda Zuchu hata mara moja. Lakini baada tu ya Diamond kuonekana waziwazi kuwa ana mapenzi ya dhati kwa Aaliyah, Mama Dangote ameamua kuwa sapoti na kutoa baraka zake yeye kama mama kuwa amebariki swala hilo na amemkubali Aaliyah awe kama mkwe wake, tofauti na Zuchu ambaye alikuwa akiishi kwa msanii Diamond, lakini Mama Dangote hajawahi kabisa kumkubali Zuchu. Hilo ni swala kubwa ambalo Baba Levo ameamua kulianika waziwazi kuwa Aaliyah anacheza pazuri na Zuchu amepoteza bahati kwa msanii Diamond Platnumz kwa kufanya mambo yake ya ajabu na kulilia ndoa ovyo ovyo mara kwa mara. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Baba Levo kufichua siri hii nzito ambayo watu wengi wameshangaa sana kwani msanii Diamond Platnumz amefikia hatua ya tofauti sana mpaka kufikia kupandikiza watoto mapacha kwenye tumbo la Aaliyah. Basi hicho ni kitu ambacho Aaliyah kimewashangaza sana watu wengi baada ya Baba Levo kufichua siri hiyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine ya chao.